Amekaa siku 3 akapona. Kuna mtu ameugua ugonjwa huo huo na ukamuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Kuna kipindi ulipita kwenye changamoto ambayo mwenzako alipopitia hiyo changamoto ikawa ni mwanzo wa kukatisha uhai wake. Kuna watu walipougua magonjwa kama kisukari, wengine walipopata kisukari kiliwaua. Mfano mzuri ni baba yangu mimi. Kuna kipindi aliugua sana. Alipoenda hospitali wakamwambia, mzee una kisukari. Na wakampangia vyakula vya kuanza kula, akaanza. Lakini baadaye alipokaa akafanya tathmini, akakumbuka ile thamani ya Mungu mbele zake. Kuna watu ambao wanatarajia wewe ukawahubirie Injili ili waje kwa Yesu. Kuna watu ambao wanahitaji msaada, wafundishwe na wewe ili kiroho chao kipande. Mapigo ambayo utapigwa wewe hayatafanana na mapigo ambao watapigwa watu ambao hawamjui Kristo. Hebu angalia tulivyo na thamani machoni pa Bwana. Alipoenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, ni kweli madaktari wamethibitisha kwamba mimi nina kisukari, lakini mimi moyoni mwangu siamini kama nina kisukari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mzee akaingia mbele za Mungu akaongea na Mungu. Baada ya kumaliza kuongea na Mungu akarudi hospitali tena kupima. Akamwambia, mzee, imekuwaje? Mbona umekuja mwezi uliopita ulionekana una sukari tena iko juu, lakini leo cha ajabu tukiangalia sukari yako inaonekana iko nomo, na kwa hali ya kawaida haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi ni wa thamani machoni pa Bwana. Hata mapigo ambayo Mungu anatupiga hayafanani na tuliyoyafanya. Kuna mambo ambayo tumeyafanya ni makubwa, kwa hali ya kibinadamu tulistahili kufa. Kwa mujibu wa Torati tulistahili kupigwa na mawe tukafa, lakini thamani ambayo Mungu ametuonesha ni kubwa kuliko vile tulivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna mapigo ambayo Mungu anawapiga wanadamu, lakini kuna Mungu anavipiga viumbe vya kiroho. Lakini kuna mapigo ambayo wanapigwa watu waliookoka na kuna mapigo wanapigwa watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna wengine wakienda leba mpaka watu wanashangaa, hau ameenda kuokota mtoto, mbona hajakaa sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu ambaye hajaokoka anakaa na uchungu mwezi. Nikizungumzia uchungu naweza msinielewe kanisa hili, ila kule Sumbawanga wanaelewa. Amen. Huku da kidogo kuna hospitali nyingine, inawezekana uchungu wao unatulizwa. Lakini kule mikoani mtu anakaa na uchungu mwezi, anasikilizia maumivu mpaka anayazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kiuno kinauma mpaka anakiambia wewe kiuno endelea, nimeshakuzoea. Lakini kuna watu ambao wameokoka, wanamjua Yesu vizuri, wakienda leba wanakaa dakika 10, dakika 5, uchungu hauwatesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na mwanamke mmoja yupo hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekaa zangu pale naona movie, kumbe mwenzangu na movie nyingine anaendelea kuicheza huko ndani. Anakuja sebuleni ananichungulia, anarudi. Sasa mimi sielewi. Anakuja anarudi, anakuja anarudi. Lakini baadaye wewe kutakuwa kuna kitu kinaendelea, maana muda ulikuwa umefanya nini? Umekaribia. Na mimi nikasema simsemeshi mpaka aanze yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wakati ukijua thamani yako unasubiri uone Mungu jinsi anavyofanya. Amen. Kidogo akawa naona mambo yalipozidi akaja sasa sebuleni. Akaniambia naomba ukachukue gari tuondoke. Basi na mimi nikaenda nikachukua gari, Niliporudi nitembea hospitali dakika 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nilikuwa naangalia saa. Kutoka Mbagala mpaka Sabasaba nilitumia dakika 2. Amen. Na nilipoingia tu pale hospitali akapitiliza wapi? Si mnahitaji, mimi sijui, mama mnajua. Amen. Lakini siku hizi wadada wanajua. Basi akapitiliza kule. Cha kushangaza, baada ya dakika 5 yule nesi anatoka nje anakuja kuniambia hongera. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mbona kumbe kuna watu wanaokota watoto eh? Alafu kuna wengine huwa wanateseka. Kwa hiyo ukijua uthamani machoni pa Mungu, kuna vitu Mungu huwa anavipunguza tofauti na wengine wanaoyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila sio eti uingie kwenye maombi ya kufunga, Baba katika jina la Yesu nafunga roho ya uchungu. Hapana, hiyo ipo, lazima upitie. Lakini mateso ambayo utayapitia sio wanaopitia wana wa Anaki, sio wanaopitia wana wa mataifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo yako mapigo ambayo Mungu anawapiga wanadamu. Mapigo ambayo Mungu anawapiga wanadamu inaweza ikawa ni magonjwa. Wangapi wamewahi kuugua hapa? Ima peke yake ndo amekuwa na msimamo kidogo, anasema siendi hospitali, nitaomba. Wengine ambao tunaendaga hospitali, wangapi ambao wamewahi kuugua hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ulipougua ulikuwa umetenda dhambi? Ulikuwa umetenda dhambi ndio maana ukaugua? Wangapi wanawajua watu wa Biblia waliowahi kuugua? Wewe unamjua nani kwa Biblia aliwahi kuugua? Hezekia aliwahi kuugua. Tena akawa hatua ya kufanya nini? Yaani huyu jamaa aliugua akawa katika hatari ya kufa. Maana yake ukisikia mtu yuko kwenye hatari ya kufa, kunawezekana Hezekia alikuwa anajisaidia kitandani. Sijasema hivyo lakini ila kuna uwezekano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uwezekano Hezekia alikuwa anabebwa. Kuna uwezekano Hezekia alikuwa analishwa. Biblia inaposema katika hatari ya kufa, kuna uwezekano alikuwa katika hali mbaya. Mpaka wanadamu wanasema huyu wa leo au wa kesho. Wangapi wanamjua mtu mwingine ambaye amewahi kuugua kwenye Biblia? Nani mwingine huyo? Ayubu. Yaani huyu jamaa alifikia hatua mke wake akamwambia, baba watoto, kwa hii hali ambayo ninaiona bora ukufuru ufe. Sisemi kwamba alikuwa amepata mchepuko au alikuwa amepata mtu mwingine wa kumuoa, hapana. Lakini anachotaka kufikiria ni kwamba kuna uwezekano mkubwa mke wa Ayubu, kuna mkaka alikuwa anamsumbua, anamwambia akifa tu Ayubu mimi nitakuoa. Na ndio maana akapata ujasiri wa kumwambia Ayubu, mume wangu, kufuru ufe. Sio kwa sababu ya upendo. Amen. Amen. Kuna mtu mmoja anielewi. Kwa nini mtumishi anafikiria mbali sana? Unaweza kuna kakaka kalikuwa anamwambia mke wa Ayubu, mama sikiliza, mambo yasiwe mengi. Sababu Ayubu anasikilizwa na Mungu, kaongee naye. Akikufuru akifa safi. Hamna, alikuwa tu anamuonea huruma. Kwa hali ya kibinadamu ule sio huruma. Au mzee Warioba hapa Mawinga kwamba mume wangu kufuru ufe. Kwa haraka haraka, hata kama ni watu wa rohoni, unajiuliza huyu mke wangu amekutwa na nini? Maana yake Ayubu alikuwa kwenye hali ambayo hata wanadamu walimtenga. Lakini wewe umeugua, hata wanadamu bado hawajakutenga. Umepata mafua, unasema kanisani siendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ambaye aliugua kwenye Biblia, Haruni. Hivi Haruni naye aliugua? Bwana Yesu asifiwe sana. Haruni hakuugua bwana. Ukoma aliugua Miriam. Amen. Haruni na Miriam baada ya kumsema mtumishi wa Mungu Musa, Biblia inasema wakapigwa na nini? Na ukoma. Lakini ukoma alipigwa Miriam. Haruni hakupigwa ukoma kwa sababu ya ukuhani aliyokuwa nao. Amen. Yaani walitenda dhambi wawili, lakini Mungu akapiga mmoja. Najua kwamba sasa Mungu ana upendeleo, si ndio?
Elewa, amen. Na dhambi yao ilikuwa ni ndogo tu. Walikaa wakaanza umbea. Sema umbea. Hapa kanisani na dhambi ya umbea sio kubwa sana. Wamama sema umbea. Sijasema mama ndo anasema umbea, siku hizi mpaka wababa. Wababa wakikaa kwenye umbea, wababa wa nyakati za mwisho lakini. Alafu umbea wao na wao siku hizi wameimprove, huwa wanagonga. Sema amen. Yaani ukiona wababa wanapiga kafu wanagonga, ujue kuna kaumbea katikati. Sasa sikwambii ukawavai uanze kuambia huu umbea mtumishi alisema. Sasa walikaa. Nafikiri ambaye atakuwa alipeleka umbea ni nani? Ni Miriam. Mimi nafikiria hivyo, lakini Biblia haijasema. Amen. Kwa sababu wanawake huwa kuna mambo huwa wanakuwa nayo mengi wanayasikia. Sasa kuna sehemu ya kupumulia huwa wanatafuta. Sasa kama Miriam, sababu Miriam alikuwa ni nabii, huyu Haruni alikuwa kuhani, si ndio? Kuna kipindi wanawake wanakuwa na maneno mengi, sasa wanatafuta sehemu ya kuyasema. Kuna wengine huwa wanafikia hatua wanachimba kashimo, wanaongea yote kidogo ndio wanasuzika. Yaani anawatesa. Na akikosa mtu, waliooa wananielewa, si ndio? Wengine wanaweza wasinielewe. Waliooa kuna kipindi unarudi nyumbani umechoka, unatakiwa upewe kwanza story. Na usiposikiliza unaambiwa kwa nini unisikilize wewe mwanaume? Kaa kwanza nikwambie huu mbea ataupeleka wapi? Kwa hiyo inabidi aongee yote ayamalize, hata kama tena ukisinzia ndo anakuamsha na kukuamsha. Amka, bado sijamaliza. Mwingine anakuambia kifua kinawaka moto, ngoja niseme. Yaani kuna wengine wanatoa umbea kanisani, wanapeleka nyumbani, unawawasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ile baada ya Miriam umbea kumwasha, akamwendea nani? Haruni. Akamwambia Haruni, bwana, huyu Musa ameoa mwanamke Mkushi na ametuletea visheria vyake hapa vinasema Waisraeli waoane kwa Waisraeli, yeye ameoa kabila lingine. Kwa tunafanyaje? Nani? Haruni. Nafikiri Haruni ila kweli amekosea. Lile tu likawa ni sababu. Mungu akashusha ukoma. Biblia inasema saa ile ile Miriam akawa mweupe kama theluji. Baadaye Haruni akakimbia kwa Musa, bwana, tulikuwa tunakuteta ndugu yetu, tunaomba utuombee rehema. Mungu akamwambia huyu hapa Miriam atakaa sehemu ya matazamio ya wakoma karibia siku 7. Baada ya hapo ndo atasafishika. Kuna mtu hajanielewa hapa. Na maana hii hapa. Ni bora ukanisema mimi na Daudi tutaumia, tutakuja kukusema wewe, kuliko kumsema mpakwa mafuta wa Bwana. Amen. Amen. Kuna watu kwenye makundi kanisani hapa hapa wanasema wachungaji wao. Muangalie jirani yako usoni. Ukiona anaangalia chini ujue huyo ndo wa kwanza. Yaani mtu anakaa umbea kumsema.